Hakuna mtu sehemu yake ya siri ikuwagi kubwa. Ikiwa inatoshea kichwa ya mtoto, kwani unafikiri ya kwamba hiyo nini yako ndio iti kubwa kuliko kichwa ya mtoto?
We, sasa guys, niliwaambia social media ni kitu mbaya sana. After hii video ya Kanyari kwenda viral na video zingine tunajua mbaya mbaya, akishikashika ule madam mwenye alikuwa amekonu wa Kenya wenye walikuwa wameenda Dubai na wapi, he. Yaani huyu Kanyari watu wanasema asipewe watoto, anaweza hata wafanyia tabia mbaya. Eh? You see, like these people, they will judge you accordingly. So wanasema Kanyari kama anaongea hivi na akipewa haka kasichana atakafanyia aje, hata kama alikuwa responsible. So watu wameleta shida juu ya hii video, sikizeni yote.
Hakuna msichana ambaye sehemu yake ya siri ni ndogo. Ati sasa ashida ikuenjoy hapo eti anasikia uchungu. Eti hey, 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 hey. My
Ai, Kanyari anafanya mtu aanze kusikia utamu. Ai, ai.
friend, kudanganywa unadanganywa. Hey, hey, anatoa milio ya mbuzi na ya kondoo na wengine wanatoa mpaka ingine. Nilisikia baba mwingine Mkisii.
Hebu sasa alisikia wapi? Kanyari amekula mpaka wa Kisii. Hey!
Mkisii anatoa sauti za Kikisii na kudanganya. Wanawake wote sehemu ya siri inakuwaga kubwa. Kwanza akianza kusikia feeling ya kutakwa, maji yote yanateremka huko chini. Wakikuyu maji ya cabbage inateremka huko chini.
Kanyari amekula mpaka wa Kikuyu. Hey, this man. Oh. Hey, hapana. Watu wanasema asipe watoto juu ya hii video.
Waluhya na Wajaluo maji ya mrenda inateremka huko chini. Wengine wa kutoka Mombasa maji ya okra water inateremka huko chini. Kwa hivyo my friend, kama maji ya okra water na tena wacha nikwambie, akitoa hiyo sauti ndiyo anakuentertain. Kwa hivyo wewe unafikiri uko kazi.
Aiwe Kanyari, Kanyari. Kanyari hajawahi kula Wakamba. Eish, ni Wakosti, wa Gikuyu, wa Kisii. Hey, amewakula wote. Anyway, so guys, what's your take on this? Allow me to read some comments for you. By the way, watu wanasikia vibaya sana. Hey, I think he wants them back to him ndio apate content material and something to trade with, sure. Aki hao watoto jemeni wanafaa hata wachukuliwe na shosho ya Betty if at all Tash akubaliwi. Huyu mtu anakuanga mhubiri ya saa ngapi? Is this the same person that our people are saying eti aachiwe hao watoto wa Betty eti awalee? This is a psychopath. Let's all be sincere to each other. Is there any sane person who sit down and listen to the such nonsense of such a person? I think those people who attend to his church have a very serious mental problems. Eh? Kanisa kama hii inafaa kufungwa mara moja. No one is denying he is the father, but the environment and all the drama around him right now and even when he first came into the limelight is not safe for the kids. They've just lost their mother. They need stability, not more chores. Hata Betty alijaribu. Kanyari anakaa ukisema hauna mood, hiyo mood utaitafuta upate. We? I heard the mother and sister are alive. Wakae na hao watoto awasupport wakiwa huko. Kaa umewahi ingia live ya usiku we? Hapana, watoto wasipewe hikyo kizee, hakinanga adabu. Na huyu ndio mnataka akae na watoto? But wait, amesema maji yetu ya cabbage inateremka wapi? Nikipatwa na mood ya kutakwa. Hey, Modhori maembe muno huyu. Hey! I'm very, very afraid of the children. And he knows very well his daughter is very active in social media. That video is not admissible in any court of law. Emotions are not admissible in court of process. Hata ingekuwa ni mimi, hata siwezi taka kumsikia. Aibu bwana. Na ujue mtoto wake ako online. The environment for kids matters a lot. Kanyari house is not just rights for kids. Pwa, ati maji ya morenda. He doesn't deserve them. Oh, I'm not sorry.
Oh, I support you. Huyu ni pretender. Wacheni tu Tasha akae na watoto aki jamani. Huyu Timo Gaifafa. He is an idiot. Prophet Kanyari, unatufundisha nini? Valid point but out badly. My goodness, this is madness. This is a psychopath. He's just a father by blood, but he can't stay with the kids. He's spoiled brat. Na sasa huyu ndiye anapigania watoto na hii kelele yote ya ngono social media. Alafu akuja kujililisha akitoa bambos ati hakuambiwa Betty alikuwa mgonjwa. Ati bishop wa mtu anasema nini? Huyu ni mkora, red flag. Hii ni ngamia ya mtu. Pesa sio kila kitu walai, morals is everything. Aibu. My take is that Betty allowed this man to have access to the children juu is a drama king. It was to avoid mvutano. Sad if the kids will be left in the hands of such a man. Huyu ndio mnataka akae na watoto? Mbegu irudishiwe mwenyewe. Mtoto wa nyoka hulewa na nyoka, period. Kanyari ni shetani mwenyewe. Mhubiri baba is right, eh? Betty said that her firstborn was brought up by her mom 'cause her home was toxic. I watched that interview, then I added that he does on TikTok. Afadhali Tash au Shosh. Alafu tunatandikwa juu ya kusema sio tabia za zamani, ni current behavior. This man is stupid and has got no respect for women. Naona some foolish people wakimtetea na shangaa, even Betty's death is content to him, so disgusting. Huyu ni mwenda wazimu kabisa. Now how will he bring up a teenage daughter and a son? Very, very true. His environment is too toxic for the kids. These are unnecessary videos to post a time like this. Sasa huyu ndio wa kulea watoto akiwa anaongea mambo kama haya jamani. Wewe toa mbegu gai, mwonekanie Kanyari. True be told, he is a good father by providing, but kwa kulea shosho akuwe responsible. Huyu ni biological too, but it makes a lot to be a dad. Huyu hapana. He's not what he seems. Huyu ni red flag kabisa. Maongeo pekee na alafu niulize alijulia wapi hii yote na alisema hajawahi oa tena. I said he's a goon after the 310 saga. I'm also wondering how he will be also to be taken care of those kids na vile those kids are used to their cool dad. God please intervene for the sake of Sky and Danny. Congrats to Tash for being a father figure to these babies. Shosho achukue watoto aishi na wao huko majuu. Prophet giving banana prophecy. Huyu akikuwekelea mkono kwa altar call religion mzima ina relocate kwako. Nishawahi kuwa kwa live ya Kanyari usiku moja, nilikuwa sina usingizi. Let me tell you. Hiki kimtu huongea ujinga language ingine we tiga tu. Na hao mapoko wa TikTok. Are those kids safe in such hands? Wanawake huku mnaongea sana vile Kanyari can't be a good dad to his own children na vile some of you mumeolewa na useless men wenye hata have never seen fees structure ya watoto wao. The fact that he is willing to fight for his children makes me salute him. The truth is, tabia hana, hata vile huwa ana deal na wanawake kwa TikTok, but a good dad maybe when the kids are away. After listening to several interviews za Betty, huyu prophet na watoto hapana. I will keep saying is mental. Betty checked him a lot. Without her, it's open season. Agree with you, akae mbali na watoto. Feeling ya kutakwa we false prophet. Kai feeling ashamed on his behalf. Huyu mtu ni mwenda wazimu na Betty said kwake walikuwa wanaishi watu wengi sana.
Which I think still happens. Kuna day tuliona watu usiku kwake akiwa live TikTok. Huyu saa atapewa watoto alee na morals gani? Watoto wasipewe huyu. Imagine Nyawira na Kawira waanze kutake advantage, wakuwe wanapost, wakuwe wana make content na wao. Then huyu mzee vile huongea, bora aongee, hapana, wakae na shoshi yake. We. Awalee tu akiwa na mama ya Betty. He is aiming on Betty's properties juu anajua Betty aliandikisha watoto wake, so he knows kabla watoto wakuwe wakubwa atakuwa amewanyang'anya ama akakula. We, huyu ni mwenda wazimu. Igwe goma. Mimi na yeye nikifa leo mtu akalishe mdomo kwenye yako. Kama mtoto hataenda kwetu waache akae na current, that's all. We, huyu ni pastor. Na huyu ndio atakaa na watoto kila saa wataletwa TikTok live. Oye, what kind of language is that? Wa, yetu ni macho tu. Kanyari is one of the big joker. Huyu mwanaume ananga adabu. Betty, choose a good dad for him, Kanyari. Prophet Jagili lakini baba mzazi. Na usisahau kuna watu wanamuita prophet. Kutetea huyu jamaa ni shida sana. Kwanza apeleke watoto kabisa. Shame asipewe watoto. Betty hukuwa na si zaki jue, hao watoto watajionea mambo mingi. Huyu ndio mnataka alee teenage girl. I feel sorry for that environment ya kina Kawira. I feel sorry for this kinda. Nani kama mama jamani? If Tash hakubaliwi watoto, then waende na sister ya Betty majuu. Mnajua kama there was a relationship between Kanyari and his kids, mnajua iko aje? Sky atakuwa anasikiza hizi matakataka. Na huyu ndio mnasema akae na watoto. He is their biological father but he don't deserve to be with them. I would prefer wachukuliwe na Mama Betty. He is the father we Mama Betty au sistake hayuko hai. Heri waende US. Huyu tutamtetea aje kweli? Sijawahi elewa how Betty fell for this guy hadi akamzalia watoto wawili. Yaani ni kama Betty yeye hakuwa na wazazi. Ni familia gani itaruhusu uniting with ex juu ya watoi? Yeye aendelee tu vile alikuwa anafanya, wakikuwa wakubwa wajitafutie life. He is a good father, he should help them from far as he used to. I saw in TikTok is someone else apparently. His mega mansion is like brothel. Pretending to be workers. I slept a very worried person. Na huyu msichana Sky ndio copyright ya Kanyari. Kama watoto hawatakubalishwa kukaa na Tash, then wakae na mama ya Betty. Angekuwa real prophet, angekuwa ameonyeshwa Betty ni mgonjwa na ataaga. Prophet my foot. Team Tash say hi. Yule anajua familia ya huyo mtu kutoka mamake ni mkora tupu. Mnakumbuka ile drama alileta wakati mtoi wake alipass? Hata ndo maana aliachwa. Saa huyu ni baba ya mtu na pasta ati. Kanyari kumbe anakuanga na mental case. Huyu mwanaume asipewe watoto, is not father. Wa Kenya, si nyinyi ni maholier than thou. Lazima angetaja maji ya cabbage. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Bye bye.